Yes, karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku ni kuhakikisha unapata habari zote ambazo zinafanya vizuri sana kwa social media, mitandao yote ya kijamii bana. Leo ni kama nikusogezee moja kati ya clip ambazo zimefanya vizuri sana usiku wa Mlimani City, ambapo kulikuwa na tuzo ambazo zinatolewa za mwanamke wa nguvu pale Mlimani City, na kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea, mambo mengi sana yakatokea, lakini hivi ambavyo nimekusogezea hapa ni moja kati ya vitu ambavyo vilitake attention sana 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 kwenye social media na mitandao yote ya kijamii. Cheki hapo, baada ya hapo tunarudi.
Malkia wa nguvu. Unaweza, utawezaje? Wewe ni mpambanaji, wanakuchukuliaje? Aye, aye. Utapitia magumu na usikate tamaa, nafsi na matumaini, akili ina ndoto, tunakuaminia unaweza kwenda mbali sana. Unaweza, jiamini, unaweza,
Cha ajabu hata fito hatukukubebea. Asante, asante, asante tena Malkia yetu, jamii umeitetea. Asante, asante, asante tena Malkia wa nguvu kwa yetu jamii kuistawi.
Sana leo. Asante. Niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa, niko salama. Jamani, no more tears, right? Yeah, tumeshinda, tunaweza. Yeah. Karibuni sana jioni ya leo na tukio zito la Malkia wa Nguvu likiwepo mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa hicho tu naomba tupige makofi mazito kwa sababu mama yuko ndani. Kwa majina yangu kamili naitwa Wansukula Zakaria. Sio lazima utamke. Unaweza ukaniita Dora ama Tumaini wa Jua Kali. Wote mnajua Jua Kali inavyofanya kazi vizuri mtaani na tuunguzwa kwelikweli na stori zake nzito. Kwa hiyo mtamkuta Tumaini huko kama mlivyoona kwenye TV yetu hapo mbele, mtakuta katika DSTV ndani ya Maisha Mengi Bongo. Karibuni sana DSTV, mambo ni moto. Yeah. So hicho sio kitu kituleta by the way. Mimi naongea sana, niliambiwa 2 minutes. Hey. By the way, kabla sijaenda kwenye tukio loleta, nataka niongee kidogo kitu. Najua sisi kuna wanaume naelewa, kwa hiyo mtatusikiliza tu na kuitika. Hii ni siku yetu sisi wanawake, kwa hiyo nataka niongee na wanawake wenzangu. Kwanza nataka nijue kwamba nataka mjue kwamba nyinyi wote ni wa thamani mliokuwa hapa, wanawake mamalkia wa nguvu. Najua mnapiga kazi huko mtaani mpaka jua linasema hiki nini, lakini leo mko hapa, kwa hiyo sio kitu kidogo hata kidogo. Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja, usiondoke hapa bila kupata connection yoyote. Najua hapa kila mtu amekuja na jambo lake, lakini pia kila mtu hapa ana mambo yake kichwani. Kwa hiyo naomba usiondoke hapa kama hujapata connection sehemu yoyote. Sisi hapa tuko wengi, kila mtu ana jambo lake, lakini tupendane na tupeane connection. Usiondoke kama ulivyokuja, tafadhali. Connection ziko nyingi sana humu ndani. Kwa hiyo na kitu kingine ni kwamba Tuzo linaanza very soon. Kwa hiyo kama hujakuja hapa mbele kuchukua tuzo, usijione kama wewe sio wa thamani. Wote mlioko humu ndani wa thamani na mathamani moja, na kupata tuzo ama kukosa tuzo ni kitu cha kawaida sana. Usijione kama vile wewe ndo wa mwisho kwenye kila kitu, sio kweli. Mimi mwenyewe sitapata tuzo by the way. Kwa hiyo ni sawa tu, usione kama wewe ndo hufanyi chochote kwenye hii jamii. Tunakutegemea sana mwanamke, wewe ni taifa la kesho, kwa sababu Mama Samia mwenyewe leo ni rais, tunaangalia mfano wake. Hakuwahi hata kufikiria kama angekuwa rais.